Tutakapokuja pale uje na orodha ya mizigo yoyote. Na kamishna wa kodi ya ndani, hawa ndio walipa kodi wetu wa ndani. Hebu jiridhishe watendaji wako wamekamata mizigo mingapi, ili tutakapokutana pale na Utogolo tuje tulinganishe, na nimpe hiyo jukumu waziri hapo hapo ili aweze kusema tatizo lilikuwa ni nini na kwa nini bado ipo. Maana naomba pia na mizigo ya Wakongo na wageni wetu iko huko, ili tuone namna ya kunusuru biashara ya Tanzania na nchi jirani, lakini kunusuru biashara za hawa. Kwa hiyo hilo tutalishughulikia, tupate orodha ile, jiorodhesheni tujue ni nani na nani hao, na useme na ni mzigo gani, tarehe ngapi. Nakumbuka mwaka 2017 tulikutana na Utogolo na wafanyabiashara, tukawa na wafanyabiashara walalamika na tukatatua matatizo yao, ingawa mmoja aliendelea kulalamika mpaka miaka hivi karibuni, lakini tunaamini tatizo lake liliisha pia. Kwa hiyo tunataka pia tujue mizigo ya hawa ikoje na ilishikiliwa kwa nia ya nini, tujiridhishe, na waziri atachukua mamlaka anaye hatua ili mizigo hiyo iweze kurudi kwa wafanyabiashara, kwa sababu unaweza kuwa unadaiwa kodi lakini mfanyabiashara ana kampuni hiyo na anauza bidhaa pale, yuko ile ndio anwani yake. Anaposema naomba unipe muda nilipe kwa awamu awamu, na unajua yuko pale, ile ndio anwani yake. Kwa hiyo watu kama hawa wanaweza kufikiriwa ili walipe kwa nyakati ambazo zinafaa ili waweze kufanya biashara zao. Kwa hiyo nimelipokea ombi lako na naamini tulikuwa pale wote. Kwa hiyo orodhesha na wale wote walioathirika kwa kukamata mizigo iko huko ambayo ina mashaka mashaka. Jumatano tukutane pale. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika wetu ambaye ni mbunge wetu wa Ilala, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu nakushukuru. Na kwa niaba ya wafanyabiashara tumelipokea agizo lako. Lakini nilikuwa nakuomba, kwa sababu kesho kutwa tunakaa kikao, ningeomba niwatangazie wafanyabiashara tukubali agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumuunge mkono, tufungue maduka yetu. Tukimaliza kikao cha kesho kutwa, kwa sababu ataongoza yeye, tunaamini kero zetu zote zitakuwa zimekwisha. Tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuja na kero zetu zote, tutakukabidhi, na naamini kubwa, tuna imani kubwa kwako na kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba sasa Kariakoo itarudi kuwa Dubai yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.